Yes, so hii ni KB TV Online na kama unavyoona hapa tuko na Blaza kama mshauri wetu wa vijana hapa Utah. Tupo naye hapa kwenye exclusive interview. Hii ni KB TV Online. Blaza, kuna watu ambao wasiokufahamu tuko nao hapa. Sijui kwa majina unaitwa nani?
Nelson.
Yeah, tuko na Mr. Nelson. Ha?
Nelson KB.
Nelson KB tupo naye kwenye exclusive interview. So nafikiri huyu ni blaza wetu, ni kaka yetu ambaye tupo naye hapa Utah, Salt Lake City. So blaza, tutaanza kidogo na maisha yako hapo nyuma na watu watahitaji kujua, je, umeoa?
Mwamba we. Shaingiaka ndani.
Hmm?
Niko ndani.
Upo kwenye ndoa kabisa?
Nani? Nishaipwepa hapa.
Sasa hivi una ndoa?
Ninazo lakini sijaipenda tayari.
Haujapenda ndoa yako?
Najitokeza basi.
Hey! Alright, ndugu zetu, kama mnavyosikia brother anasema kwamba yeye alikuwepo kwenye ndoa au yupo au hajazipenda ndoa zake. Tufafanulie kuhusiana na hilo brother. Ndoa yako ina maana ime Aha.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Ni hivi, right?
Mhm.
Kuwa na ndoa sio kitu kirahisi.
Okay.
Yaani ni kitu kikubwa kwamba unajitolea nacho.
Mhm.
Ya, sisi ni watu wenyewe hapa hivi. Hatunaga drip.
Mhm.
Tunaga familia drip.
Okay.
Ya, ndo. Ya, familia ninazo nyingi tu.
Mhm.
Kibao mwanetu.
Hivi kiharaka haraka unatoa ngapi? Watoto unatoa ngapi?
Nne.
Watoto wanne.
Ya.
Mama tofauti tofauti au mama mmoja?
Ah, moja tu. Hapa Amerika hakuna vya vile jamaa.
Mm.
Hapa Amerika wakikuwa na watoto mama watoto wanne, kuwe mbili tatu nne, ushaingia ku fucking child support.
Mm. Mm. Yeah, okay, tunaelewa kuhusiana na hilo.
So we don't need that.
Okay, ina maana wote wanne umezaa na mama mmoja.
Four.
Alright, hongera sana na Mungu akubariki. So, unaishi na mke wako sasa hivi au unaishi kipekee peke yako?
Namulea hivi.
Uko naye kabisa?
Namulea.
Alright, so kuna kitu gani hasa ambacho unakiona ugumu, yani ule ugumu ambao unauona wewe unavyoishi na mke wako ambao unataka huwezi kutaka watu wengine waweze kuufanya au waweze kupitia?
Ugumu wa hiyo maisha jamaa.
Mm.
Ya, ugumu wa hiyo maisha.
Maisha ya ndoa.
Maisha ya ndoa.
Ugumu wake unakuwa upo sehemu gani sana ili na sisi tujue kabla ya kuingia huko?
Ugumu natoka fasi moja. Ugumu ni kulea, kutumika.
Mhm. Mhm.
Kwanza upata kukata kazi hata siku moja jamaa.
Kila siku ni kazini.
Ukikata moja, usha lost hiyo hela moja.
Mm. Oh.
Afu mwaga day pa bwana.
Ina maana ukiwa na mke unatakiwa kila siku ya kazi uwe kazini.
Oh. Bora tu, na wote utakuwa wewe utakuwa kazi saa wote kile.
Mm.
Unapaswa kuwa kwenye kazi. Unatumika. Alafu usiwe ukakata kazi
Mm.
bila kusema hapa nilikuwa na appointment gani na nini. Si kazi.
Yeah, okay, alright.
So maisha ya kifamilia sio hea man.
Alright, so ni KB TV Online na tupo na Brother Nelson kwenye exclusive. Anakuambia ukiwa upo kwenye ndoa na hautakiwi hata siku moja kulost kazi, unatakiwa kila siku unaenda kwenye kazi na ndio inakuwa ndo nguzo au ndo inafanya ndoa yako iweze kuwa imara. So brother, una kipi cha kuambia vijana ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa kwa sasa hivi na kuna baadhi ya vijana ambao wanatamani sana kuingia kwenye ndoa, una kipi cha kuweza kuwaambia?
Na naweza kuambia ni kitu kimoja.
Mm.
Na hiyo maneno moja ni huo. Mbele unaingia kwenye ndoa,
Mm.
penda kazi zako. Penda yenyewe.
Mhm.